Hayo yameelezwa na Mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi B, Bi Hadija Saidi Simai, wakati akifungua mafunzo ya kanuni na sheria za utumishi wa umma hapo ofisini kwake. Amesema kuwa kila mfanyakazi ana wajibu wa kuyatumia mafunzo hayo ipasavyo ili kuleta ufanisi katika kazi.
Tegemeo langu kwamba yataweza kuleta matokeo mazuri kwa sababu tayari watakuwa wamekumbuka ule wajibu wao kama watumishi wa serikali, kwa sababu serikali inatumia fedha nyingi katika kuwalipa mishahara na kuwajengea zile stahiki zao za msingi, lakini na wao lazima wajue, na wao kama ni waajiriwa wana lazima ya kujua wajibu wao kama watumishi wa serikali.
Naye afisa mwandamizi kutoka Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ndugu Yusuf Mohamed Suleiman, ameeleza kuwa lengo la kutoa mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo wafanyakazi wa Baraza la Manispaa Magharibi B ili kutambua kanuni na sheria za kazi pamoja na kufuata mwongozo na utaratibu uliowekwa serikalini.
Wa umma unaongozwa na sheria, taratibu na miongozo. Kwa hiyo tumekuja hapa kutoa mafunzo haya ili kuwapa mafunzo haya wafanyakazi wa Baraza la Manispaa Magharibi B kuhakikisha kwamba wanapotekeleza majukumu yao wanafuata miongozo na taratibu ambazo zimeelekezwa kwa mujibu wa sheria.
Nao wafanyakazi wa Baraza la Manispaa Magharibi B wameahidi kutekeleza kwa vitendo na kuhakikisha kila mmoja anafanya kazi zake kwa ufanisi zaidi.
Lakini wakati mafunzo tushayapata na tumeyahifadhi na tumeyazingatia vizuri, kwa hiyo mabadiliko yatakuwepo mazuri sana kiupande wetu, kwa upande wa watendaji pamoja na watumishi.
Sheria, kanuni pamoja na miongozo yote ili kuhakikisha Baraza la Manispaa linaenda mbele katika mustakabali wa nchi nzima.
Ripoti kutoka Manispaa Magharibi B ni mimi Hadija Mahmudu.